Mimi nilikuwa mgombea ubunge wa mwaka 2015 hapa wa CCM. Watu wasisahau. Na 2014 nikiwa mjumbe wa baraza kuu tulikuja kuomba kura za chama tukashindwa. Uongo kweli? Na wananchi walikuwa na ajenda zao kama 15, 16 ambazo Dr. Samia kesha timiza. Piga makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mlisemaje mwaka ule 2015 tukigombea? Asenga tumekiadhibu chama kwa sababu barabara ya lami Ifakara Kidatu haikamiliki, umeme unakatika, hatuna maji, hatuna vituo vya afya, hatuna zahanati, hatuna sekondari na kadhalika na kadhalika. Mheshimiwa Rais, hayo mambo uliyasema 2015 nikiwa candidate wa CCM. Tukapigwa hapa, wamama wakalia, nikawabembeleza, nikarudi CCM makao makuu kufanya kazi na baadaye nikaenda kuwa dasi. 2020 wenyewe wakaniomba rudi, nikawauliza ajenda ni zile zile, hazijatekelezwa na iko chama mlikokichagua? Wakasema bado. Sasa leo tunauliza swali, mama katimiza hajatimiza? Na Mheshimiwa Rais, katika jimbo hili unaweza ukafanya mambo yote. Barabara ya lami ya Ifakara Kidatu hujajenga, mbunge unaondoka. Angalia trend, wabunge wanne wa nyuma wote miaka 5 unatembea. Na wakasema mbunge atakayejenga mitano tena. Uongo kweli? Msisahau mliosema kwenye mikutano wakati tunaomba kura. Mheshimiwa Rais, nataka nikwambie barabara ya lami tayari, kiwanda cha sukari tayari, na tumepata barabara nzuri ya standard. Mheshimiwa Rais, nataka niwashukuru Wizara ya Ujenzi, nishukuru wasimamizi mkandarasi TEKU, watu wa Reynolds Company na contractor Reynolds Company wale tuliokuwa tunawasumbua kila siku tukienda Dodoma, nikipita pale, kwa nini barabara haikamiliki? Mpaka nikagalagala kwenye matope. Uongo kweli? Kwa sababu nikajua wakati tunaomba kura tulisema haijajengwa hii hatutagombea tena. Nikajua Ifakara tunanongwa, hili la kwanza. Nikagalagala kwenye matope, nikawa nawapitia yule Ronen atashahidi mzungu yule Ronen ni Muisraeli, kila siku namsumbua barabara ile. Na Mheshimiwa Rais, tunamuomba huyu atakaa hapa mwaka mzima atusaidie barabara zote za mitaa zinazoingia kwenye barabara kuu ili kuilinda barabara ile. Ni watu wazuri na tunawashukuru sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tukazunguka tunawaambia wananchi juu ya miradi tulioleta kwa sababu ya kutokana na 2015. Na tunavyowaambia Mheshimiwa Rais, umejenga kiwanda kina share serikali bilioni 650, barabara bilioni 150, mradi wa maji bilioni 24. Tunawauliza, hata juzi nilikuwa Mkula, nawaambia mnajua maana ya bilioni? Tukizipanga zinafika wapi au mnasikia tu? Nikawaambia milioni 1 ukizipanga panga 10, ukaziweka 10 mara 10 ni milioni 100, unaweka kwenye kiroba. Viroba vikiwa 10 ni bilioni 1, inajaa kwenye kirikuu. Kirikuu si mnakijua? Virikuu vikiwa 10 ni bilioni 10. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais kama katupa bilioni 150 za barabara, ni sawa sawa ametupa gari za virikuu zilizojaa pesa 150. Piga makofi kwa Mama Samia. Na ndio maana kutokana na pesa zote ambazo Mheshimiwa Rais umetuletea, tulivyokuwa tunarudi baada ya bunge tunaona miradi haiendi, tukagombana hapa na halmashauri.